Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko tayari kwa ajili ya siku hii ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Naona siku zimekuwa chache sana, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia awamu nyingine tena, awamu ambayo ninaamini Mungu atatumia lugha rahisi ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata ndoto, nimepata watu wengi wamenielezea ndoto ambazo wanaziota. Mmoja akaniambia jana baada ya maombi usiku akaota bibi yake, alafu yeye amepambana kutoka, lakini hela zake na watoto wake wa kike bibi akaendelea kuwashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ghafla akapata nguvu nyingi sana za maombi akiwa kwenye, sasa kumbuke ananiambia akiwa kwenye ndoto, baada ya kustuka akaendelea kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukaona kwamba maisha anayoishi ni maisha ya nani, na watoto wake nao watakuja kuishi kwa hisani ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niliwaambia maombi ya toba si ya kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima yafanyike kuwa sehemu ya maisha yako. Focus kubwa ambayo Mungu ametupa ni juu ya nafasi yako ya maisha ya sasa na maisha ya kizazi chako. Hii ndio focus kubwa ambayo Mungu ametupa kwenye semina hii. Na tunapozungumza kwa habari ya nafasi, ni mamlaka na mwelekeo. Na maisha yoyote lazima yabebwe na direction, mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mpanzi alienda kupanda mbegu. Kuna mbegu iliangukia kwenye miiba, nyingine iliangukia njiani, nyingine ikaangukia kwenye miamba. Lakini baadaye akapata the right direction, akapata mwelekeo sahihi. Ile mbegu ikaangukia kwenye udongo ulio sahihi na mbegu ikaota. Ukisoma huu mfano ambao Yesu aliuachilia ni sawa sawa na maisha tunayoishi. Kuna mbegu nyingine tunazo zinaangukia njiani, hatupati outcome yoyote nzuri. Nyingine zinaangukia kwenye miamba, nyingine zinaangukia kwenye miiba. Sasa tunapopata maarifa kama haya, ni lazima tupeleke katika hali ya mbegu zetu kuangukia mahali ambako ni sahihi ili tuone matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jana tulimaliza kipengele cha Yusufu kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Isije tena siku nikaja tena nikamfundisha Yusufu kwa namna nyingine ya nafasi, ukasema mchungaji ulituambia tumemaliza. Kwa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo tunayamega kwa sehemu sawa sawa na kile ambacho Mungu anakuwa amekiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tumzungumze kwa habari ya Suleiman. Kwa habari ya Suleiman. Kiukweli sikuwa tayari kuja kumuelezea Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Lakini force niliyoipata ndani imelazimu nije nimuelezee Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, kiukweli sikuwa tayari kuja kumuelezea nani? Suleiman. Lakini force niliyoipata ndani imenilazimu nije nimuelezee Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako kwenye sikio. Sema, Mungu nijalie na niwezeshe neno hili nilielewe, lisiondoke, nilielewe, nisahau mateso, bali niangalie nafasi yako kupitia neno na namna ya kutoka kwenye haya mateso. Amen.
Kwa sisi ambao tunafundisha masomo ya ukombozi, hamna kazi ngumu kama hii, kwa sababu na unaombea watu kila siku labda au mara kwa mara. Kuna vipengele vingine unajaribu kuviskip ukiona Mungu labda nishawahi kukielezea kwa namna moja au nyingine, lakini Mungu anakuambia no, ulikielezea kwa namna hii, nataka kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nisomewe Samuel wa pili sura ya 7 mstari wa 8 alafu naruka mpaka mstari wa 13. Samuel wa pili. Na ukiwa unapenda kufuatilia stori za kifalme kwenye Biblia, soma sana kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Samuel wa kwanza na Samuel wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akujalie usome huku ukimeditate. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote agenda sio kusoma Biblia nzima, Genesis mpaka Revelation. It's good kusoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka uelewe basic ya formula, kanuni ya madhabahu, kwa sababu ukiangalia madhabahu za kifamilia, mila na desturi zimetumia kanuni hii hii iliyo kwenye kitabu cha Waamuzi na kitabu cha Samuel wa kwanza, Samuel wa pili, Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Nisome.
Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 8. Basi sasa mwambie mtumishi wangu.
Anzia mstari wa 7, mstari wa 7. Oh no, hapana. Mstari wa 4.
Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 4. Ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani. Mahali mote nilimomwenda na wana wa Israeli wote, je, nimesema neno lolote na mtu yoyote wa waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi? Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Mstari wa 9. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu, kama jina la wakuu walioko duniani.
Enda mstari wa 12.
Mstari wa 12. Nawe siku zako zitakapotimia, ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako, atakayetoka vinoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ilikuwa usiku huo huo, na ukiangalia usiku huo ni Mungu alikuwa anamwambia nabii Nathan ya kwamba ninakaa katika nyumba ya mielezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Yaani mfalme alikuwa anamwambia Nathan kwamba mimi nakaa katika nyumba ya mielezi. Maana nakaa katika nyumba ambayo ni very expensive, imejengwa kwa gharama kubwa sana, lakini sanduku la Mungu linakaa Katika mapazia. Na maandiko yanasema Nathan akamwambia mfalme, haya, fanya yote yaliyokuwa moyoni mwako, maana Bwana yu pamoja nawe. Kwa Nathan as a prophet, yeye nabii, alimwambia Daudi afanye kile kilicho chema. Maana yake kwa lugha nyingine anamwambia Daudi, mjengee Mungu madhabahu, mjengee Mungu nyumba. Lakini usiku huo Mungu anatoa direct warning, anamuonya Nathan, anamwambia nenda kamwambie mfalme maneno haya. Kwa hiyo Daudi anaambiwa maneno haya kwamba mstari huu, basi sasa umwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Kwa hiyo Mungu anaonesha mahali ambako amemtoa Daudi. Amemtoa katika hali ya kuchunga kondoo, lakini amemfanya kuwa mtu mkubwa sana, kuwa kiongozi. Basi sasa mwambie mtumishi wangu, no, nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako, nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Kwa hiyo Mungu anampa ahadi, ahadi yenye uhalisia ya kwamba David mfalme mwanangu, jina lako litakuwa kuu sana, na nitahakikisha nitakatilia mbali adui hawatakusumbua mpaka siku unayokufa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 12, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake. Mungu anamwambia Daudi, kumbuka focus ya Daudi ni ajenge hekalu. Mungu anamwambia siku utakayolala na baba zako, siku utakayolala na, kumbuka nilikwambia Ezekieli 18 ngapi? Baba zenu wamekula nini? Zabibu mbichi, ganzi imekuja wapi? Kwa anaambiwa siku utakayomaliza kazi na ukarudi ukaenda ukalala katika ardhi ya baba zako, nitahakikisha uzao unaotoka kwenye viuno vyako. Ndio maana jana tulifanya toba kwa kushika nini? Viuno. Kwa hiyo pamoja viuno nao ni ajenda nyingine ya siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaambiwa siku utakayolala na baba zako, kuna mtoto atakayetoka katika viuno vyako, na huyu mtoto atakayetoka katika viuno vyako, assignment, kazi ya kwanza alionayo ni lazima atanijengea hekalu. Kwa nini Mungu anamnyima Daudi haki ya msingi kabisa ya kujenga hekalu? Ni kwa sababu Daudi alipokea nafasi ya kuwa mfalme vitani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi toka anapokea kiti, nafasi iliyobeba mamlaka na mwelekeo, kwanza kilichompa alama na kilichompa nafasi kwa moyo wa Sauli ni alimwaga damu ya Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi alikaa kwenye nafasi yake pasipo kushughulikia makosa ya Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa unaolewa, alafu kule unakoolewa kuna umaskini. Unapoolewa maana yake unapohapa pale, toka mahali inapolipwa mnaunganika.
Maana yake katika ulimwengu wa roho ni lazima uanze kushughulika na nafasi ya wewe kuwa mke, kwa sababu ni lazima kuna utaratibu katika hiyo nafasi. Kwa hiyo kama katika hiyo nafasi kuna umaskini, maana yake siku utakayokula kiapo au siku tu baada ya mahari, ni tayari uchumi utaanza kuanguka. Kama watu wanaoingia kwenye nafasi ya kulipiwa mahari na kuolewa na kuaga na kisilani, na kama kisilani ndo waga kinavunja ndoa, maana yake katika ulimwengu wa roho, siku wewe unapotambulishwa ya kwamba tumepata mkwe, tumepata mwali, tumepata mwinga, tumepata mpora, siku tu unayotambulishwa pale, unapokenua meno yako 32, jua kabisa kuna kazi, kuna kazi, kuna kazi. Jukumu lolote ambalo linaachiliwa katika nafasi, unavyoripokea, jua kabisa una wajibu. Wajibu wa kulinda hiyo nafasi na wajibu wa kusababisha ile nafasi isizuie kilichopo ndani yako kisitoke. Unapoajiliwa mahali, hata kama wewe ndo wa kwanza kwenye hiyo nafasi, jua ni wajibu ulitangulia kwanza, alafu nafasi ikawepo. Wajibu ndio utengeneza kiu ya nafasi kutengenezwa. Mwambie jirani yako nilichosema. Mwambie tena aelewe. Wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya kuolewa kuwa mke ni kwa sababu kuna wajibu. Unapoomba Mungu akupe nafasi ya kupata utajiri na heshima, maana yake kuna wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba Mungu niwezeshe kwenye maendeleo, maana yake kuna wajibu katika hiyo nafasi. Ndio maana tunapoomba waga tunaanzaga wakati mwingine kuelezea wajibu. Na nafasi ikishawekwa na mwenye nafasi, anachokiangalia yule aliyeweka hiyo nafasi, wajibu unatimizwa. Nirudie tena. Mungu anapokupa, let us say, nafasi ya kuwa kuhani wa familia, maana yake wajibu wako ni kuiombea familia. Mungu anapotaka kutoa hesabu, ni lazima angalie wajibu wako umeutimiza. Ndio maana waimbaji walitunga nyimbo hii, kazi yangu ikiisha, maana yake wajibu wangu ukiisha, na nikivaa kutokuharibika. Hiyo nyimbo inaimbwaje? Kazi yangu ikiisha, nami nikiokoka, na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi, nitamjua,
Nitamjua, nitamjua.
nimona uso kwa uso. Amen. Hii nyimbo ukiimba pasipo tafakari hii ya kwamba kazi ikiisha wajibu, kazi ni wajibu. Hii nyimbo ilinitiaga moyo sana wakati napitia magumu. Unajua ukipitia magumu kwenye kazi unatamani tu Mungu usibora unichukue. Lakini hii nyimbo ilipokuwa ikiimba, sauti nyingine inaniambia, sasa nife niende wapi? Kwani kazi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu mlipigika ukasema Mungu usibora unichukue, alafu Mungu akuchukue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Suleimani anatengenezewa kazi, wajibu. Kwa sababu fikiria, Mungu ndio amemweka Daudi kuwa kiongozi wa kabila 12. Wazee wale wa Yuda Walipomfuata Daudi awe mfalme, maana yake Daudi kabila la kwanza la kupewa la kuongoza lilikuwa ni kabila hili la Yuda. Ila baadaye anabadilishwa, status inabadilika. Mungu anamfanya kuwa mkuu, anamfanya kuwa na jina, anampa kabila 12. Daudi anasema mahali nilipofika ni Mungu. Kwa nini Mungu wangu akae kwenye mapazia? Kwa nini nisimtengenezee hekalu? Alafu katika hekalu nikaweka madhabahu ya mahali pa juu. Alafu Nathani anamwambia kajenge. Alafu siku Mungu anamrudisha Nathani kwa Daudi. Anamwambia Daudi, sikiliza, hautajenga hilo hekalu. Kazi ya kujenga hekalu haipo kwako. Kazi ya kujenga hekalu ipo kwenye viuno vyako. Kwa hiyo kama kazi ya kujenga hekalu lipo kwenye viuno vyako Daudi, mtoto wako utakayemzaa ndio ambaye atapata jukumu la kujenga hekalu. Fikiria kwa uhusiano ambao Daudi alikuwa nao na Mungu. Alafu mahali kwingine Daudi anambana Mungu. Anamwambia, Daudi alikuwa bingwa. Anambana Mungu. Mtu mwingine angemwambia, mtu mwingine hapo unanisikiliza, angemwambia Mungu, bora umeniepusha na kazi kubwa hii kujenga hekalu. Kwanza gharama inachukua muda. Mungu anamwambia Daudi, I know your heart. Najua moyo wako ulivyo, lakini hautanijengea hekalu. Mikono yako ina damu. Utaniuliza kwa nini Mungu anakataa? Anasema Daudi mikono yake ina damu. Alafu kwa nini Mungu hakubali Suleiman ajenge hekalu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende. Mstari wa 14 unasema, mimi nitakuwa baba yake naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu. Hili neno lilinifikirisha sana. Mimi nitakuwa baba yake naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya binadamu. Akikosea sitamsubiri aje mbinguni, nitamalizana naye hapa hapa kwa fimbo ya mwanadamu, kwa mapigo ya mwanadamu. Kwa lugha nyingine, akikosea nitaipiga nafasi. Kwa hiyo kama nitaipiga nafasi, nitapiga wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, lakini fadhili zangu hazitamuondoka kama vile nilivyomuondolea Sauli niliyemuondoa mbele yako. Maana kwa lugha nyingine Mungu anamwambia Daudi, hisani yangu haitaondoka kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hisani yangu haitaondoka kwenye nafasi. Kwa maneno hayo yote na kwa maono hayo yote, ndivyo Nathani alivyosema na Daudi. Leo ghafla tumetoka tu hapa tunaangalia pale kwenye page, unakuta John Sembatwa ameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Mfano jamani, mimi ajira yangu inanitosha. Mimi ajira yangu hii inanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani fikiria mimi niteuliwe nikae ofisini mimi. Ajira yangu hii inanitosha. Bwana Yesu asifiwe. Muda huo huo nyumbani kwangu na familia yangu walinzi wanapelekwa. Kwa wale walinzi ndio nao wa kampuni wanaondoka, wanakuja askari polisi, wanatulia. Muda huo huo naweza muda huo huo kesho yake, muda huo kesho yake asubuhi napoamka hivi nakuta gari imepaki pale, si ndio? Navaa suti president executive, naenda kuapa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapoapa tu Nitakapoapa tu, benefit zote, fadhili zote zilizoko kwenye hiyo nafasi zinakuja kwangu. Kwa hiyo kama nilikuwa na passport ambayo tunapanga wote foreni, ghafla passport inabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. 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 Juzi nilikuwa naangalia amna uchaguzi nilopenda kufuatilia kama wa Kenya, na nikaona watoto wa Mheshimiwa William Samoei Ruto wakati wanaingia uwanjani walishuka nje. Wakaingia wapi? Hawakushukia wapi wakati wanaondoka? Alafu kuna kitu very interesting nilikipenda. Rais alikuwa anaondoka Kenyatta, wakati anaingia alishuka akaaga jeshi. Sawa. Lakini bado chochote pale kingetokea kwa sheria yao, bado anatambulika rais. Huyu mwingine rais mteule. Rais mteule. Kwa hiyo wakati Mungu anasema na Daudi, Suleimani alikuwa ni mfalme teule aliyoko kwenye viuno. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alipokuwa na hapa, baada ya kumaliza kuapa, anatakiwa akabidhiwe vitu vifuatavyo: katiba ya nchi ya Kenya na nini inaitwaje, nimesahau jina lake, ni la dhahabu tupu, ni kama ile ambayo askari wanaekaga hapa, lakini lenyewe limetengenezwa kwa namna ya tofauti, ni la dhahabu tupu. Wakati huo anakabidhiwa katiba, yuko peke yake. Alafu rais anaondoka Kenyatta, nyuma yake kuna mlinzi yule mpambe. Alafu wakati huyu mheshimiwa rais baada ya kuapa Ruto anakabidhiwa, yule mlinzi anaondoka, anaenda kwa nani? Ishara ni nini? Kenyatta, nafasi yako imeisha. Kwa hiyo kuanzia leo hautakuwa na mlinzi ambaye anavaa uniform. Utakuwa nao askari wa kawaida wa usalama. Maana yake mamlaka ya nchi. Alafu ona kishindo cha watu wa Kenya wakati Ruto anakabidhiwa lile kifaa fulani la maskari wanakaga hivi, lenyewe limetengenezwa kwa namna tofauti sana. Maana yake nini? Muda huo huo benefits zote, vitu vyote vinabadilika. Yaani muda huo huo akimpointi mtu finger akamwambia wewe nakupa wizara fulani, yule mtu anaobey. Kwa nini? Nafasi. Kwa hiyo Suleimani anakuwa ni mteule kabla hajakabidhiwa. Kuna vitu kwenye maisha unaweza ukaishi navyo vikiwa ni teule, havijaja kwako. Unaweza ukaishi na uchumi teule. Kuishi na uchumi teule ni una imani kwamba Bwana atakubariki na bilioni, lakini mfukoni una laki. Sio dhambi, lakini uchumi teule haupo kwako. Ni kuamini ya kwamba utajenga maapartment utupangishe, hizo ni baraka teule, bado hazijaja katika utendaji. Na usiku huu niko hapa kukuonesha nini ambacho kilifanyika ili vitu teule viingie kwenye utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaingia na kamsafara ka kawaida tu. Na kwa kuwa alikuwa ni makamu wa rais, lakini angekuwa ni mwananchi wa kawaida ameapishwa, maana yake labda hata angeenda na gari moja mbele na nyuma gari aliyopanda yeye. Alafu Kenyatta anaondoka kawaida tu. Ule msoma habari akasema kwa mara ya mwisho leo Mheshimiwa Rais mstaafu, Rais mstaafu anaondoka na eskoti hii ni kwa ajili tu ya kumsindikiza ya kwamba ndio bye bye tena, ndio bye bye tena.
Bwana Yesu asifiwe. Napozungumza vitu teule, ni vitu ambavyo vinakuwa vimekaa benki, ambavyo vinasubiria mhusika akae kwenye nafasi. Na kuna kitu ambacho hata mhusika akikaa kwenye nafasi, kwenye wajibu, ni lazima akifanye, ndicho kitahamisha vitu teule viwe halisi kwake. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa najaribu kuonesha kitu fulani kwamba Suleiman ana assignment ya kujenga hekalu. Yeye ni teule. Yeye ni nani? Ni kiongozi teule. Na Biblia inasema Daudi alikuwa ni mzee sana. Alafu nabii anaenda kwa mke wake Bathsheba. Anaenda kwa Bathsheba, anapofika anamwambia una habari? Huyu nabii nilimpenda sana. Alipofika anaanza kumwambia una habari? Au kwa lugha nyingine kama leo, umesikia? Anamwambia Adonai tayari ametawazwa kuwa mfalme. Na kelele za kutawaza kuapishwa mfalme Adonia zilisikika kila mahali. Fikiria, Adonia ni ndugu wa Suleiman, anaenda anatawazwa kuwa mfalme. Maana yake katika nafasi hii kuna mtu ambaye anaiba hii nafasi. Lakini kwa nini anashindwa kufanikiwa kuiba hii nafasi? Mwenye nafasi hakumtaka. Ndio maana ni hatari sana kufanya figisu, majungu, mtu aondolewe kwenye nafasi, alafu ukutwe huyo mtu amewekwa na Mungu. Huyu mwingine anayekuja kukaa kwenye hiyo nafasi atakaa kama gereza. Ndio maana si kila nafasi ya kuikimbilia tu. Si kila nafasi ya kuikimbilia tu. Si kila nafasi ya kuikimbilia tu. Si kila nafasi ni ya kukimbilia. Huyu Adonia anaapishwa. Na maandiko yanasema kama ni kanuni ya kutoa sadaka, alichinja vinono, alichinja ng'ombe, alichinja vitu mbalimbali ili aweze kukaa kwenye hiyo nafasi. Alafu maandiko yananiambia kelele zote zikasikika mji mzima ya kwamba Adonia ni mfalme. Daudi amezeeka. Amezeeka. Kwa lugha nyingine, Daudi bado hajaritaya, bado ni mfalme. Kwa sababu kulitaya kwa Daudi ni atakapokufa. Maandiko yanasema Adonia akatawazwa kuwa mfalme. Wachungaji walikuwepo wakishuhudia hilo tukio, wainjilisti walikuwepo, mitume walikuwepo wakishuhudia tukio la Adonia kuwa mfalme. Na ni rahisi kabisa wengine wakamwambia, Mungu alituonyesha usiku utakuwa mfalme. Hakuna asiyependa kibali kwa mfalme. Maandiko yanasema Bathsheba akaenda akamwambia Daudi ya kwamba my sweet husband, ulishawahi kuniambia ya kwamba Mungu hatakunyima mtawala atakayetoka kwenye viuno. Kwa mapenzi ya Daudi na mke wake, maana katika wanawake wote alishawahi kuwa naye, huyu mwanamke aliyebeba kitu cha kiagano kwenye tumbo lake la uzazi ndio alibaki naye mpaka mwisho. Kwa anamwambia, kuna siku uliniambia ya kwamba Mungu alikuahidi hautakosa. Kwa lugha nyingine, Daudi mume wangu, iko wapi ile ahadi ya atakayekaa kwenye kiti chako, atakayekaa kwenye nafasi yako? Daudi amezeeka. Daudi ndo anastuka. Ndipo Daudi anatoa agizo lipi? Suleiman amiminiwe mafuta ya kuwa mfalme. Lakini kumbuka, hiki kiti kuna mtu hakukikalia, ila alijikabidhi. Hakukikalia kwa sababu ili akikalie ilibidi anayeondoka amkabidhi.
Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kwenye biashara and you want to be the great, unataka kuwa mfanya biashara bora, lazima uone kwenye hiyo industry ya hii biashara nani ni giant. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo na mawili ni eza utafute weza kwenda kuonana na giant, au huku uweke expectation, jumlisha upako, jumlisha manto, jumlisha speed covering ulionayo ya kiroho, upambane ku accumulate mtaji, juhudi ili ufike hapo. Umeajiliwa mahali na unajua kabisa ndani yako kuna ukuu, maana yake kuna nafasi lazima ukae nayo hapo. Na si swala tu la kusema utaratibu wa kampuni uko hivi, utaratibu wa serikali imeniajiri uko hivi. Hapana. Hapana. Ni hatari sana mahali kuna asali, alafu nyuki washatengeneza asali, alafu jukumu la mtu aliyeko hapo ni kwenda kwenye mzinga na kufungua achukue asali, alafu wewe unashindwa kwenda kwenye huo mzinga ufungue uchukue asali. Kila siku I'm still waiting upon the Lord. Wewe hona huyu Adonai anajifungulisha mzinga achukue asali, wakati mwenye asali hata habari hana. Na kuhakikishia kama Bathsheba angekuwa hayupo, Adonia angekuwa mfalme baada ya Daudi. Ashukuriwe Mungu humtunza Bathsheba ili amkumbushe mfalme ya kwamba anayepaswa kukaa hapo ni fulani. Mungu akupe yule nabii aliyemfuata Bathsheba akamwambia huna habari. Mungu hakupe Bathsheba wako wewe atakayemwambia mfalme anayepaswa zamu yake ni huyu. Hallelujah, glory. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo Suleiman anapata ufalme. Na Suleiman anapopata ufalme, kuna mahali ambako nilistuck ni hapa. Okay, Wafalme wa Kwanza 1:21. Ama sivyo itakuwa bwana wangu mfalme atakapolala pamoja na baba zake, mimi na mwanangu Suleiman tutahesabiwa kuwa wahalifu. Fikiria, Bathsheba anamwambia mfalme ya kwamba siku mfalme ukiondoka, ukifa, mimi na mwanangu Suleiman tutahesabika kuwa wahalifu. Kwa lugha nyingine, katika ulimwengu wa roho, siku ile kinga yako haipo. Nisikilize kwa makini sana. Aliyepewa nafasi amepewa kinga, amepewa mamlaka, amepewa mwelekeo. Maana yake Daudi, ukifanya kosa hili ukafa, kabla ya Bathsheba, kabla ya Suleiman kukaa kwenye nafasi hiyo, mimi Bathsheba ndio mama. Kwa hiyo mimi na mwanangu tutahesabika kuwa wahalifu. Maana yake atakayekuja kukaa kwenye nafasi atajua kabisa zuio langu la mimi kwenye nafasi ni Suleiman. Kwa hiyo ili niongoze vizuri lazima nimalize. Hujanielewa? Hujanielewa? Daudi ndio mfalme, amezeeka. Ili akabidhi nafasi lazima aritae ndio afe. Bathsheba anamwambia siku ukifa Daudi, mimi na mwanangu Suleiman tutahesabika wahalifu. Na hukumu ya muhalifu ni ipi? Kuuawa. Kwa nini Suleimani ahusike kuwa muhalifu wakati hajafanya kosa? Katika ulimwengu wa roho, Adonai angehakikisha anamuua Bathsheba na mtoto wake. Kwa nini? Suleimani hajui kwamba kuna neno la agano.
Kati ya Mungu na Daudi baba yake. Bathsheba anajua kuna ahadi na kuna agano. Kwa hiyo ni lazima Bathsheba angekuwa anamsukuma Suleimani, mpindue Adonai, uchukue kiti, nafasi. Kwa hiyo ili atakayeingia yule aweze kuwa salama, ni lazima amuue muhusika. Ndio maana nafasi nyingi sana wanapoingia watu ambao hawakuwa wahusika, ambao hawana neno la Mungu kukaa kwenye hiyo nafasi, waga wanahakikisha wale wengine walio sahihi kukaa kwenye nafasi wanawamaliza. Ndio maana Mungu akikupa nafasi kukaa mahali, kuwa kiongozi, usisikie stori za watu pale wanasema nini. Tafuta Mungu anataka uweke uimara gani kwa nafasi yako. Unashangaa ulikuwa unachemka, una moto wakati unaingia kwenye hiyo ofisi, alafu ghafla unaingia kwenye hiyo ofisi, moto wako wa kuomba unakata. Jumatano kanisani hauonekaniki, jumuiya hauonekaniki. Ulikuwa unakujaga Ijumaa kichwa kwa kichwa hauji. Jumapili unakuja kwa kujivuta. Nini? Kazi bize. Ni wamejua kukukata hatua zako. Wanajua wakikupiga kwenye uhusiano wako na aliyekupa nafasi, wamekumaliza. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Siku ambayo nilipata encounter, nakumbuka nililia sana sana, masaa matatu takriban. Lakini wakati nalia nilikuwa sijui nalia nini. Lakini leo naelewa nilichokuwa kinaniliza ni ile nafasi. Kwa sababu unapopewa nafasi mengine hauyajui, unakutana nayo ofisini. Mungu akikupa nafasi amekupa ofisi. Kwa hiyo hata kama kuna majukumu 1 2 3, majukumu mengine unakuja kukutana nayo ndani. Hii nafasi wenzako wamelala usiku wanavuta mablanketi na maduvet, wewe unalia tu. Una ibada moyo hautulii, siku nzima unahangaika tu. Unapota tu. Hii nafasi mimi Mnyamwezi naweza kukemea mzimu wa mdengereko. Kwa lazima ukuulize, unakuja kunikemea wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilitaka ukione iko kitu ya kwamba watu wengi waliondolewa kwenye nafasi. Kuna watu wana nafasi. Yaani kwa lugha nyingine ni hii, baba yako amekufa ameacha mali ukiwa mdogo. Kuwa na uhakika anayekuja kushika mali za baba, hata kama atasema atakutunza, hawezi akakutunza sawa sawa na baba yako angekutunza. Hata siku utakayokuja kupewa zile mali, hauwezi ukapewa sawa sawa. Nilienda kwenye mji mmoja kuhubiri Injili, alafu kukaa kuna kichaa anaongea Kiingereza. Mtu mmoja akaniambia baba yake ndio mwenye magorofa yote katikati ya huu mji hapo unavyoona. Ila baba yake mdogo amemtengeneza kwa namna hii. Kumbuka, nafasi ya utajiri haikuwa kwa baba mdogo. Nafasi ilikuwa kwa baba yake na kijana aliondoka, ila baba hakuacha kinga. Mimi nitafufuka. Unajua, ukishakuwa mzazi, nafasi ya kuona maisha yako peke yako haipo. Ukishakuwa mzazi, pamoja unaishi ndani ya kusudi la Mungu, lakini unaishi kwa sababu ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilienda mahali mji mmoja na nikanunua kitu afu nikarudi hotelini, nikamwambia mke wangu, nikamtumia picha. Hivi hii unaionaje? Lakini moyo wangu huko kwenye iko kitu. Nikamwambia, sawa. Alafu usiku naomba Mungu akaniambia, hii ni kwa manufaa yako wewe utakapokuwa unakitumia, lakini watoto wako kama kukitumia wao ni muda ukitoka nao au wakitoka na mama yao. Moja kwa moja nikageuza mawazo. Kwa hiyo unaweza ukaelewa uchungu Bathsheba aliokuwa nao ni mkubwa sana. Ndio maana ikiwa wazazi kuna mahali lazima tuombe toba.
Ni pale ambako tumeshindwa kutambua nafasi zetu kwa watoto wetu. Tuliposhindwa kutambua ya kwamba Mungu ana kusudi gani juu ya uzao wetu. Kupeleka shule aongee Kiingereza kwenye pua haitoshi. Wako waliopelekwa Uingereza wamerudi hapa wanavaa suruali chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tu kuna siku nyingine unachukua sadaka yako unamwambia Mungu, hii ni sadaka yangu ya toba kwa ajili ya mtoto wangu fulani. Kuna mama mmoja nilikuwa naomba naye, na ikiwa kuna kitu cha msisitizo ambacho nilimpa ni toba kwa ajili ya watoto wake. Sababu yeye aliamini watoto wake kuishi Marekani na Japani inatosha. Lakini kila nikiomba naye kwenye tumbo la uzazi, attacks za watoto. Kwa hiyo siku hiyo asubuhi niko naomba kanisani nilipokuwa nafanya kazi miaka hiyo. Akaja akaniambia, sijalala usiku mzima mtumishi, na hii sadaka tuombe kwa ajili ya mtoto wangu. Kumbe wakati moyo wake unahangaika tunakuja kuomba, mtoto wake alipata ajali kubwa sana Marekani na akiwa amelewa. Akaniambia tumemaliza kuomba tu, simu yake inaita, anatumiwa picha kwenye WhatsApp, mtoto yuko chui na mtoto yuko na watoto wajukuu, gari imelol. Ajele. Asingekaa kwenye nafasi kama Bathsheba, mtoto wake angeenda wapi? Angalia, mtoto ni mfumo uliowekwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Ayubu kila siku alikuwa anaenda madhabahuni akiwa na sadaka ya toba. Kilichokuwa kinampeleka madhabahuni ni nafasi ya mimi ni baba. Kwa hiyo kama mimi ni baba, nina uzao. Kwa hiyo maandiko anasema alikuwa anaomba toba, anaomba toba kwa ajili ya watoto wake. Anasema Mungu, yamkini wamekosea sijui. Yamkini wamekosea sijui. Ni hatari sana ukaamini shule unaompeleka mtoto kuliko kumwamini Mungu aliyekupa nafasi ya kuona mtoto. Karabasha. Kuna siku mtoto wako atakuuliza. Maandiko yanasema mke wa Ayubu akaenda, watoto wakaenda, ila mfumo wa uzao ambao Ayubu alikuwa anautolea sadaka kwa Mungu haukuondoka. Ndio maana Mungu akampa Ayubu watoto wengine. Kwa hiyo Ayubu amepigika, amebaki mwenyewe, lakini katika mfumo wa nafasi ya kuwa baba, sadaka ipo. Sadaka ipo. Ndio maana baada ya muda Mungu akampa Ayubu watoto wazuri sana kuliko wale walioondoka. Mnanielewa? Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. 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 Nimekupa mfano wa mtoto aliyekuwa kichaa kwenye ule mji. Nafasi. Nafasi. Najiuliza leo we have common problem ya watu kutokuwa na kazi. Lakini kumbe kazi ya mtoto wako hatakiwi kuipata anapomaliza shule. Anatakiwa aipate toka ulipokabidhiwa wewe akiwa na masaa machache alipozaliwa. Suleimani anapata kazi toka akiwa kwenye viuno vya baba yake. Suleimani anasikiliza, kama kwenye familia kuna kazi ya uhasibu, mtoto anaye ni mhasibu anatakiwa azaliwe na uhasibu. Siku anayomaliza kazi, kiti kinatakiwa kimsubirie mahali akapate ajira. Cheki adui ambavyo amefinyanga, amegeuza mambo kwenye hilo eneo. Anaweka vitu vya tofauti kabisa kabisa kabisa. Maandiko anasema Bathsheba akasema hapana, tusipokaa tutauawa. Kuwa na uhakika, usipokaa kwenye nafasi yako, mauti haiwezi kukuacha. Mungu amekupa nafasi, usipokaa kwenye nafasi, Anaiona nafasi yako atataka akae, na yeye akikaa atakuwa. Hiki ndio kitu ambacho kinaninyimbaga usingizi kila siku, kwamba nisipokaa kwenye nafasi yangu ya kuwa na uhusiano wangu binafsi na Mungu, shetani akaona atanimaliza. Kwa hiyo siujengi uhusiano wangu na Mungu kwenye matatizo. Ninaujenga uhusiano wangu na Mungu kwenye kumpenda. Kwenye kumpenda. Kwenye kumpenda. Kwenye kumpenda. Kwenye kumpenda. Maandiko yanasemaje? Karabasana. Wafalme wa Kwanza 1:37. Kama vile Bwana alivyokuwa pamoja na bwana wangu mfalme, kadhalika na awe pamoja na Suleiman na kufanya kiti chake cha enzi. Wanaposema kiti, maana yake nafasi, kuwa kitukufu kuliko kiti cha enzi cha bwana wangu mfalme Daudi. Maana yake anaambiwa uzao wa kwenye kiuno chako kitakapokaa kwenye hiyo nafasi, mimi Mungu nitafanya modification, nitaboresha, nitamboresha kwenye nafasi. Nataka ujue nafasi haikuwa ya Daudi, ila Mungu alimweka Daudi kwenye nafasi na akaamua kutumia kiuno cha Daudi kuwa kiwanda cha kuzalisha watakaokaa kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anapokuja kukaa, ndio maana hata kwenye maisha ya kawaida anapoingia mtu mpya kwenye nafasi, watu wanawekaga matarajio makubwa kwa huyo mtu. Ni jambo la kiroho. Ni jambo la kiroho. Nenda kwenye familia ambayo mama mkwe wako tayari ana wakwe wengine. Anapokuja wewe anategemea wewe uwe jembe kuliko wale wengine. Yamkini wale wengine hawampelekeagi magauni, wanamkumbuka tu kukiwa kuna harusi, wanamtafutia gauni special na ile kofia. Kwa hiyo wewe unapoenda anachotegemea ni kuna jembe langu limekaa kwenye nafasi. Kwa linategemea unampigia tu mama una sukari. Kwa hata kama sukari anayo, anategemea utakuwa unafanya modification, unamuongezea tu. Unamuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unataka baraka za mama mkwe kila siku tunampandisha Da Express, jilipue mpandisho ya Tanzania. Uone kama hata kuwa anakutamka wewe. Kuna bibi moja nilikuwa naomba naye, lakini kila nikiomba naye ataniambia, hebu mtaje mkwe wangu. Anataja jina la mkwe wake kila siku, hilo moja tu, moja tu, moja tu anamtaja huyo. Nikaja kugundua yule mkwe alipoingia kwenye familia alifanya modification. Kuna vitu ambavyo aliviboresha. Kwa mama anasahau ya kwamba watoto wake wa kike wameolewa na watu wengine. Ni jambo la kiroho kabisa. Sio kwamba ana upendeleo. Kuna kitu cha ziada kakifanya kwenye nafasi. Kuna kitu cha kipekee kakifanya kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaa tuna walinzi. Kuna mlinzi nikimkuta getini, lazima nimpe hela. Lazima nimpe 5,000, 10,000. Wengine nawakutaga pale wamenuna kama vile mtu ambaye hana tumaini. Lakini huyo nikimkuta nitampa. Kwa nini? Anajiongeza, anafanya modification katika position yake. Ndio maana Mungu anamwambia Daudi, ndio maana Mungu anasema ya kwamba Suleimani nitamfanya kuwa bora kuliko Daudi ambaye nilimsimika kwa mara ya kwanza kwenye nafasi. Kumbuka kabla Daudi alikuwepo Sauli, ambaye kiti kile kiliondoka kikiwa vitani. Alikuwa ni mfalme ambaye hajakabidhiwa ufalme, alikuwa ni mfalme. Sauli alikufa akiwa mfalme teule wa Israeli. Nilikwambia nikitangazwa tu hapa, Walinzi wataenda nyumbani. Kwa kama ilitangazwa kuwa waziri mkuu, wataenda paka kule kijijini kwetu kuhakikisha nyumba inabadilishwa na kaa katika hali ya nyumbani kwao na waziri mkuu alipotokea. Kwa hiyo hata Sauli kuwa na jeshi ni hali ya kawaida. Ukishakuwa mteule unapewa na walinzi. Kwa hiyo wewe leo kujenga nyumba moja haitutishi kwa sababu bado ni mteule wa baraka. Lakini haki yako na baraka zako ni kuwa na mali nyingi mpaka utakapoingia kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Tunahamia kipengele hiki, sema tunahamia kipengele kingine kizito. Nisomee Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Basi mfalme akaenda, nasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Nitasoma kuanzia mstari wa 4. Kuna kitu cha ajabu hapa ambacho Suleimani alikifanya. Na kabla ya hapo Daudi anamwambia Suleimani, kuna mtesi wangu. Kabla Daudi hajafa, anampa Suleimani maelekezo. Yale maelekezo hayatoi kwa Suleimani, anayatoa kwenye nafasi ya kwamba hakikisha unamuua fulani. Anamwambia hakikisha Shimei unamuua, kumbuka ni damu. Shimei ni nini? Ni damu. Utaniambia kwa nini Mungu amruhusu Daudi, amruhusu Suleimani amuue Shimei? Ni kiti, nafasi ilipewa maelekezo. Kwa hiyo Suleimani wakati anamuua Shimei, kosa halikuwa la Suleimani, lilikuwa ni yule aliyemkabidhi nafasi kabla hajafa, alimpa maelekezo. Kwa hiyo ana assignment nyingine alizifanya akiwa kwenye nafasi, kwa sababu aliyemwachia nafasi alimpa maelekezo. Kama ali, alafu mkurugenzi anayemwachia mkurugenzi wawe maswaibu, aseme fulani hakikisha hapati safari za kikazi. Kapata sana ni kwenda kuwakilisha msiba. Haijalishi kazini utafanya sana kazi, watakuona tu kwenda kuwakilisha zawadi za harusi na misiba. Zije safari si za wapi, hauendi. Na mwanangu mmoja alikuwa anapambana sana wewe mkurugenzi mkuu wa hospitali kwenye mkoa fulani. Nikamwambia mimi sioni baraka zako kwenye hospitali ya mkoa. Nikamtania, madaktari wa Kigoma je? Ah, baba nafasi. Nikamwambia hapana. Tukaomba sana, akapelekwa wizarani. Akaenda kwenye kitengo ambacho wamepumzika sana ofisini wiki. Aliposikia tu baba, tiketi ya ndege hiyo. Wapi? Ugaibuni. Naambia nenda mwanangu. Angekaa kule ofisi ya mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 3, huyo Suleimani akafanya ujamaa na Farao na mfalme wa Misri, akamoa binti yake Farao, akamleta mjini mwa Daudi. Hata alipokwisha kuijenga nyumba yake na nyumba ya Bwana na ukuta wa kuzunguka Yerusalemu. Suleimani kajenga nini? Nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Kitu cha kwanza ambacho alikifanya alipoingia kwenye ofisi, alimjengea Mungu mahali. Alimjengea Mungu mahali. Hakwenda mbali na Mungu. Nafasi yoyote ni lazima uhakikishe umemjengea Mungu mahali. Nilikwambia jana, hatujazaliwa kwenye familia za kimaskini. Ndio maana babu zetu walikuwa wana viwanja, wana nyumba, hata kama ni chumba kimoja kimewekwa nyasi, ni umiliki. Kwa tunatakiwa tukifanya sisi ni kuhakikisha tunampa Mungu nafasi. Maandiko yanasema, ila watu walikuwa wakichinja dhabihu katika mahali pa juu, kwa sababu haikuwapo nyumba iliyojengwa kwa jina la Bwana hata siku zile. Suleimani akampenda Bwana, akienda katika amri za Daudi babaye.
Bado Suleimani amempenda nani? Bwana. Hebu ngoja kwanza. 2:2, 2:12. Hapo hapo Wafalme wa Kwanza 2:12. Basi Suleimani akaketi katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake, na ufalme wake ukawa imara sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunapozungumza tayari Suleimani ameketi kwenye kiti cha nani? Cha nani? Cha nani? Maandiko yanasema naye akampenda Bwana akaenda katika amri. Pamoja alimpenda Mungu, lakini bado alienda kwa maelekezo, kwa sheria ambazo baba yake aliweka agano na Mungu juu ya hiyo nafasi. Ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka elfu za kuteketezwa juu ya madhabahu hiyo. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Nataka uelewe vitu vifuatavyo. Suleimani anaenda mahali pa juu sana, palipo pakuu. Anaenda kufanya nini? Ibada. Anaenda mahali pa juu kufanya ibada. Maana yake Suleimani alichokuwa anakifuata mahali pa juu. Kumbuka, ili ufike mahali pa juu, mahali pakuu sana, hapa ni patakatifu patakatifu. Ni mahali ambako lazima Mungu azungumze. Hata kama Mungu atakaa kimya ukifika kwenye hilo eneo, hatakuacha. Atakuletea ndoto, atakuletea maelekezo mengine. Kwa hiyo Suleimani anaenda mahali pa juu sana, mahali pakuu sana, patakatifu patakatifu. Maana yake nini? Suleimani anaenda kumwambia Mungu, hata baba yangu hii nafasi hakujiweka mwenyewe, hii nafasi ni ya kwako. Ukielewa nafasi yoyote ni ya Mungu, na sisi Mungu anatuweka kuwa warithi kwenye hiyo nafasi. Ni lazima moyo wako umpende Mungu mwenye nafasi, kwa sababu yeye ndo atajua namna gani atakuelekeza ufikie kwenye hiyo nafasi. Kwa lugha nyingine, Suleiman amepewa ofisi. Pamoja amepewa ofisi, hataki kwenda katika mwenendo wa baba yake. Maandiko yanasema akafika patakatifu patakatifu. Kumbuka, ili ufike patakatifu patakatifu, alipita kwenye uwanda wa nje, akaenda kwenye uwanda wa ndani, akasogea akafika patakatifu, akasogea akafika patakatifu patakatifu. Ni kiwango cha kumimina moyo kwa namna ya ajabu na kwa namna ya pekee. Ni kiwango cha kumwambia Mungu, I don't have any father apart from you. I'm here na surrender. Nina submit before you, Lord. Sasa kitendo cha Suleimani kwenda na sadaka. Kwa nini Suleimani anaenda na sadaka patakatifu patakatifu? Kitu cha kwanza, Suleimani alikuwa anatafuta uhakika wa nafasi. Ni kweli amepewa nafasi, lakini anaenda kwa mtoa nafasi apate uhakika wa nafasi. Karama sandaya. Kwa sababu anapofika patakatifu patakatifu ni mahali ambako kuna miguu ya Mungu. Mbinguni ameweka kiti chake, duniani ameweka miguu yake. Manake anaenda kwenye mamlaka ya kwamba Mungu, ni kweli sina uhakika na hii nafasi, hata kama nimewekwa wakfu kwenye hii nafasi, ila nataka Mungu wewe nijiweke wakfu kwako. Kuna tofauti ya kuwekwa wakfu kwa ajili ya nafasi, na kuna tofauti ya wewe mwenyewe binafsi kujiweka wakfu kwenye nafasi. Karama sana. Kuwekwa wakfu ni kukabidhiwa, ni kutengwa kwa ajili ya majukumu fulani. Suleimani anaenda kujiweka wakfu kutafuta uhakika.
Maana yake anaenda kuachilia sadaka ya maachilio ya kwamba Mungu, ninajikabidhi kwako, nipe uhakika nijikabidhi kwako. Sikiliza Mungu, umeniambia mimi ni mfanya biashara, lakini sitaki kufanya biashara kama ya babu yangu, kama baba yangu. Ninakuja kwako, ninajitoa. Maana yake nitenge, nitenge, nitenge kwenye biashara. Karama sana. Kwa hiyo sadaka yake ilibeba hilo jambo. Nafasi ulionipa, ninataka uhakika. Ninataka uhakika. Ni kweli ninaitwa mfalme. Na ukiangalia hii ni sura ya 3. Bado yuko kwenye initial stage ya kukabidhiwa. Maana yake kwa lugha nyingine amepewa ofisi, alafu ameshindwa kuingia kwenye ile ofisi. Amefanya tu kazi ya kwanza aliyoifanya ni maelekezo ya baba yake kushughulika na Shimei. Alafu ghafla baada ya kushughulika na Shimei, anaenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Anamwambia, nimekuja kwako patakatifu patakatifu. Sijaja hata na mlinzi uliyenipa, sijaja hata na farasi, nimekuja mwenyewe, kwa sababu swala la kuja patakatifu ni jambo langu binafsi. Suleimani anachotafuta ni nini? Ni kujifungamanisha moyo wake na Mungu kwenye nafasi. Karabasata ramakandaya rabasa. Usifikiri fungu la 10 litakufungamanisha na uchumi wako. Fungu la 10 Mungu atakemea yeye alaye. Ila kwenda kwenye nafasi ya Mungu na ukatoa sadaka kwa ajili ya ofisi yako, maana yake kinachofanyika pale ni Mungu anakufungamanisha nafsi yako na mfumo wa ajira. Nirudie tena. Nirudie tena. Fungu la 10 Mungu anakemea yeye alaye. Kwa hiyo unaweza ukaona kazi leo, kesho ukafukuzwa, na ukapata fungu la 10 ukampelekea yeye, atakemea yeye alaye. Lakini sadaka inayokufungamanisha moyo wako na Mungu kwenye lango lako la uchumi, Mungu atahakikisha utakapojiweka wakfu wewe kwake kwa njia ya sadaka, atahakikisha katika lango lako la uchumi anakutengenezea mfumo wa uhakika. Maana yake hata kama utaenda kwenye kazi, vita itainuka, Mungu atanga atasema hapana, hii vita kiwango chake hakijafika, anakuhamisha, anakupeleka kwenye ofisi nyingine ambayo ni bora kuliko nyingine. Umeenda kwenye ofisi watu wamekugusa, Mungu anasema hapana, huyu misuli niliyompa wakati amekuja kule juu patakatifu inamtosha kukaa hapa. Akapambana vita, wakapambana vita. Unashangaa watu wanasema yule jamaa ameaga kwao. Haujaaga kwenu, bali una mapatano na madhabahu ya patakatifu patakatifu. Ameingia ofisini. Ona jinsi ambavyo watu wengi wanapata kazi zinaondoka. Unafungua biashara, watu wanakuja mwanzoni kwa ule mwemko wa biashara, alafu ghafla watu wanaondoka. Unajiuliza nimekosea wapi? Patakatifu, patakatifu. Hauna password kutoka patakatifu patakatifu. Mtu mwenye password ya patakatifu patakatifu ana uhakika na Mungu wake, ana uhakika na Mungu. Na hakuna kitu kizuri kama kuwa na uhakika na Mungu. Kwa tofauti ya kusema namwamini Mungu, na kwa tofauti ya Mungu kusema huyu alikuja kwangu akajitoa, akaweka uchumi wake wakfu. Maana yake Mungu angalii fedha, anachokiangalia ni mfumo wako wa wewe kupata fedha. Kwa hiyo kama mfumo wako ni biashara, atahakikisha atakapojiweka wakfu kwake, hiyo biashara anaigongea muhuri wake wa serikali ya mbinguni. Mtu wa namna hii hata akipitia nyakati ngumu kwenye biashara, hataacha kufunga na kumwomba Mungu. Mtu wa namna hii hata akiamka hana kitu kwenye biashara, hatamsusia Mungu na kusema Mungu amenisahau, kwa sababu anakumbuka nina uhakika na ninachokifanya, nina uhakika na ninachokifanya, nina uhakika. Karobo sandaya.
Rabasakabashana ramandokorabashata rabasata. Hapa patakatifu patakatifu ni mahali pa ajabu sana. Kwa sababu kumbuka, Suleimani alichukua kiti ambacho kuna mwingine alitaka kukiiba. Kuwa na uhakika Adonia naye alikuwa na watu wake ambao nao walikuwa wana moyo wake. Kwa hiyo anaenda anamwambia Mungu, ndugu yangu alitaka hii nafasi, kwa na yeye ana watu wake waliomchagua, aliowaaminisha anafaa. Mungu, nitaendaje? Nipe uhakika. Pointi ya pili, sadaka aliyoipeleka patakatifu patakatifu ilikuwa ni sadaka yenye kutengeneza uhusiano wake na Mungu kuliko uhusiano ambao Mungu alikuwa nao na Daudi. Uhusiano wake na Mungu. Hii sadaka ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza uhusiano. Hii sadaka ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza uhusiano. Na kumbuka, baba yake hayupo. Maelekezo ambayo baba amempa ni ya kisasi juu ya nafasi. Kwa hiyo ataendeshaje jukumu alio nalo? Kwa hiyo maandiko yanasema alipoachilia sadaka, kwa lugha nyingine alienda kutengeneza uhusiano, kwa sababu Daudi hayupo. Ila Daudi anatambulikana kwa sababu ndiye mtu wa kwanza kupewa nafasi. Kama ilivyokuwa kipindi cha Farao, mzaliwa wa kwanza wa Farao ndio aliyepewa nafasi, ili Mungu arudishe uhusiano wake na Israeli, aweze kuwaondoa. Ilibidi Mungu aharibu nafasi ya Farao. Hata iharibu nafasi ya Farao vipi? Auwe mzaliwa wa kwanza. Soma maandiko utaona aliyepewa jukumu la kukaa kwenye kiti cha Farao cha kwanza ni mzaliwa wa kwanza. Mungu anataka kurudisha uhusiano wake na Israeli ili awatoe. Sababu asingekuwa na uhusiano na Israeli asingeweza kuwatoa pale Misri. Inabidi auwe mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo sadaka ya namna hii ya patakatifu patakatifu ni sadaka ambayo inatoa uhakika, lakini ni sadaka inayotumika kutengeneza uhusiano kati ya aliyeipeleka na yeye aliyemweka kwenye nafasi. Ramasha. Hii ni sadaka ya ajabu. Ni sadaka ambayo nilielewa muda ukiwa umeshaenda sana kwenye maisha yangu ya huduma. Kumbuka sisi tulianza huduma kama kuku wa kienyeji, hatuna mwongozo. Haujui hata mzimu ni kitu gani, mpaka ufunge, uombe, ugalegale ndio unapata password. Siku nyingine unakosea, unarudi kwa Mungu. Lakini na majamaa wanajua kadiri upako na manto inavyozidi kuimarika, na wanakupiga kwenye maeneo ambayo wanajua akikupiga huko unabaki chali. Lakini siku nilipopeleka sadaka namna hii, kuna mwaliko wa ajabu Mungu alinipa. Sikwambii ni mwaliko gani, lakini ni mwaliko ambao nina uhakika paka leo unanisaidia kwenye maisha yangu. Ndio maana mimi siishi kwa ugomvi. Ugomvi wa nini? Ugomvi wacha ambaye ninaye mpenzi wangu, ambaye nina mahusiano naye, wacha apambane kwenye huo ugomvi. So unahangaika kwenye wala ukafyatue watu kwenye status, unatupotezea tu muda. Unafikiri Mungu anaiona hiyo status? Ni lazima uwe na uhusiano na Mungu ili uhakikishe Mungu anaingia kazini kwa ajili yako. Kwa hiyo ni lazima nilihakikisha napanda kwa namna hii patakatifu patakatifu. Sababu kumbuka, usipokuwa na uhusiano na Mungu ambaye alitengeneza nafasi akaweka urithi nyumbani kwenu, kumbuka utakaa kwenye nafasi, ila kuna benefit za nafasi, kuna marupurupu ya nafasi hauwezi kuyapata. Nenda ofisini, Ukigombana mkurugenzi wako, hata kama wewe ndio manager, kuna marupurupu ya safari hautayapata ng'o. Kwa nini hautayapata? Uhusiano. Uhusiano. Kwamba Mungu Baba hayupo, nimechukua jukumu la kuleta sadaka kabla sijakaa kwenye ofisi. Sijakaa kwenye ofisi kwa nini? Utendaji. Nimekabidhiwa ofisi. Unaweza ukakabidhiwa ofisi lakini ukawa hujapewa vifaa vya utendaji. Ndio maana nilikwambia Ruto alipo hapa akakabidhiwa vifaa. Ghafla mlinzi aliyekuwepo kwa Rais Kenyatta akaenda kwa nani? Kwa nini? Makabidhiano. Kwamba ninakuja kwenye uhusiano. Kitu cha tatu kwenye ile sadaka ilikuwa nini? Alikuwa anatafuta sauti kwenye nafasi, kwamba nimepewa ufalme, sina sauti. Kabila 12 zilijua sauti ya Daudi. Daudi ameondoka. Wanahistoria na Daudi aliua Goliati. Wanahistoria na Daudi alishughulika na watu walioshughulika naye, akawafuata kule baada ya Siklagi kuchomwa. Wanahistoria Daudi as a champion, Daudi kama mtu wa maana. Mimi Mungu sauti yangu hawaijui. Maandiko yanasema kondoo anijua sauti ya mchungaji. Nitawachungaje hawa kama sina sauti? Kwa hiyo anavyopanda patakatifu patakatifu, anaenda kuitafuta sauti. Ipi? Ipi? Ya ufalme. Unaweza ukawa umekabidhiwa uchumi mkubwa, lakini hauishi kwenye huo uchumi na hauna sauti katika huo uchumi. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, lakini hujapanda kule patakatifu patakatifu. Usitegemee utakuwa na sauti ambao ukisema kwa jina la Yesu kuzimu wakajua mwenye nafasi yake yupo. Wewe unakaa tu mtaani kwako na wachawi na vibwengwe hawajui kwamba mwenye sauti yake yupo hapa mtaani. Mimi nilimwambia Mungu, mtaa wowote nitakaokaa lazima uwe salama. Alafu hata siwaga sihitaji niwaambie watu mimi ni mchungaji. Alafu mimi maisha yangu ni very simple. Nenda katoka na kanda mbili na kaptula, niko na jirani wangu tunatoka nje, watu Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Mwanangu akaniambia, Daddy, how could they know that you are a pastor? Naambia, I don't, even me I don't know. Nilienda mkoa mmoja mgumu kuhubiri injili. Tumeenda petrol station. Alafu tunaingia kuweka mafuta, kaniambia mwenye hii kituo ni mchawi sana. Nikamwambia lakini geji imeshuka. Mambo gani ya aibu barabarani? Twende. Mtumishi nikamwambia toka neto sana. Tumefika tu pale, anaiweka mafuta. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hiko hata YouTube hamna, ni miaka hiyo. Nikasema moyoni mwangu, asante Yesu. Nini? Nina uhusiano na mwenye nafasi. Ukiwa na uhusiano mwenye nafasi, kitu cha kwanza ambacho atakifunua kwenye maisha yako, atakutambulisha. Kuna siku nimeenda kuomba visa, kila nile naye pale anatetemeka. Visa. Nimebeba makabrasha yangu chungu mzima, sijui cheti cha nini. Ilikuwa mwaka 2017. Yule mzungu akaniambia, are you a pastor? Nikamwambia yes. Akaniambia come tomorrow to collect your visa. Nikamwambia thank you. Nikaondoka. Mungu akikupa uhusiano na nafasi, atachokifanya ni atahakikisha anakutambulisha kupitia utukufu ambao anauweka kwako. Kesho tutaenda kufanya hili zoezi, utashangaa. Kesho nitakuingiza kwenye ibada ya kuachilia sadaka patakatifu patakatifu. Maandiko yanasema patakatifu patakatifu alipanda Suleimani. Akupanda na watu wengine, alipanda peke yake. Alipanda peke yake. Alipanda peke yake. Alipanda peke yake. Hiki ni kiwango kikubwa cha ibada ambacho Suleimani alikifanya.
Na alipopanda huko juu peke yake, pamoja Mungu alimpa uhakika. Alitafuta uhakika. Cha pili alitafuta uhusiano. Na katika uhusiano alichokuwa anatafuta ni kipi? Aondoke na utisho wa Mungu. Na utisho. Na utisho. Na utisho. Na utisho. Na utisho. Utisho wa Mungu ukimfunika mtu, maana ni utukufu wa Mungu unamfunika mtu. Hiki ndiko kitu ambacho Musa aliitwa sura ya pili ya 4. Moto ukatoka kule mbinguni. Israeli hawakumwogopa Musa. Maana yake hawakumwogopa Mungu aliyoko ndani ya Musa. Mpaka Mungu alipompandisha Musa patakatifu patakatifu, Mungu akajifunua kupitia utukufu. Akamwambia katikati ya ili wingu naenda kukutambulisha kwa wana wa Israeli. Sikiliza, kuna watu wanakusumbua kwa sababu bado Mungu hajakutambulisha kupitia utukufu wake. Lazima kesho tukamwinulie Mungu ibada ili Mungu ajifunue kwetu, ili Mungu koroboshataya mandaramasa. Ifike mahali ofisini kwako ujue utachezea watu wote, lakini sio huyu mwenye bendera ya Kristo. Ifike mahali wajue huyu mtu ana uhusiano wake na Mungu. Au hata ukujua kwa kunena kwako kwa lugha. Unaweza ukaweka nyimbo ofisini kwako, ukiingia saa 12 bado wakakugusa wakakutandika. Si nyimbo itakayo kuprotect kwenye nafasi, bali uhusiano wako na mwenye nafasi. Kwa sababu ukiwa rapo sokoramandaya kema sobo jinaya mandikanda mandaka bozataya rabo zikitikia rabo takaya mandoro. Maana Mungu akijifunua kwako kupitia sadaka namna hiyo patakatifu patakatifu, na kuhakikishia katika jina la huyu Mungu tunayemtumikia hapa Reality, utukufu wake utashuka kwako, na utukufu wako ukishuka kwako, hakuna pepo litakaroka, hakuna mzimu utakaoka, hakuna rabashataramanda. Utashangaa unaenda ofisini wanakuuliza hivi, rapo shataya rapapaposa terapasataya. Oh, Suleimani anapanda kule juu, anachokitafuta patakatifu patakatifu. Mungu, nataka uhusiano na wewe. Yamkini baba yangu Daudi alikuwa na uhusiano na wewe, lakini Mungu nipe mwelekeo. Nitaenda mwelekeo wa Daudi baba yangu, au nitaenda kwenye mwelekeo ulionipa mimi? Glory. Karabasa. Suleimani anajua kuna mwelekeo wa nafasi ya ufalme, lakini nataka utendaji wa tofauti. Maandiko anasema akatoa sadaka. Hoja nyingine kwenye sadaka, ile sadaka ilimtengenezea Suleimani haki. Haki ya kutokwenda kama Daudi, kwenda kama yeye. Narudia tena, Suleimani ile sadaka ilimtengenezea haki ya kwenda kama yeye, sio kwenda kama Daudi. Mnaweza mkawa mmewekwa kwenye mwelekeo wa nafasi, wote mwe madaktari. Nani ajuaye kwamba labda wewe Mungu anataka uenende tofauti katika nafasi ya udaktari? Mnaweza mkawa mmewekewa nafasi ya kuwa wachungaji kwenye familia, kuwa wainjilisti kwenye familia. Sasa pasipokuwepo na sadaka namna hii, unaweza ukaenda katika mwelekeo waliyekwisha kuondoka. Maisha yako yakafanana na mwelekeo waliokwisha kuondoka. Kumbuka, kitu ambacho kilitakiwa kwenye nafasi ni sheria, sio namna ya mwelekeo kwenye nafasi, sheria. Ndio maana Mungu alimwambia Daudi, atakapokwenda kinyume na sheria nitampiga kwa fimbo ya kibinadamu, lakini kabali ya utendaji utakaomtofautisha na Daudi ni tofauti. Ndio maana ukitaka uishi maisha yako original, panda patakatifu patakatifu. Wote mnaweza mkawa mnauza vitenge, lakini wewe ukasema kitenge changu ukinunua kwangu, kama ulikuwa na roho kataliwa unakubalika. Na mtu akaja kununua kitenge akashangaa kikivaa iko anakubalika.
Nini? Utendaji tofauti. Utendaji tofauti. Katika nafasi yoyote tafuta utendaji uwe tofauti. Sababu kama kwenye madhabahu ya Mungu ameweka nafasi na akabana familia nzima kwenye hiyo nafasi, kuwa na uhakika kitakachowatofautisha sio mwelekeo, sababu mwelekeo lazima ufanane, utendaji na faida. Muda unakimbia, muda unakimbia. Anapata nafasi yenye haki. Haki ipi? Ya kwenda tofauti. Na alipoachilia sadaka, Mungu alikaa kimya, hakuzungumza, akaenda kulala. Mungu anamtokea kwenye ndoto. Anapomtokea Suleimani kwenye ndoto, kumbuka Suleimani alienda kutafuta nini? Uhakika, uhusiano, ili Mungu ajitambulishe. Cha tatu, sauti. Cha nne, haki yake. Anapoenda kule juu, maandiko yananishangaza sana. Anashuka, Mungu yuko kimya. Mungu yuko kimya, hajazungumza. Anaenda kulala. Hamna pepo linalotokea, hamna mzimu unaotokea. Anapoenda kulala, Mungu anamwambia Suleimani, nikupe nini? Suleimani anasema, Mungu, nataka uhakika, uhusiano, sauti, haki yangu ni ipi? Maandiko anasema Suleimani akaomba nini? Akaomba moyo wa adili. Mungu akamwambia Suleimani, kwa kuwa hukuja kuomba fedha wala dhahabu, ila umekuja kwangu kutafuta moyo wa adili, ninakupa hekima. Ninakupa hekima ili uweze kuhukumu hawa watu. Sikiliza, nafasi yoyote imebeba kuhukumu. Katika hukumu kuna kutetea nafasi. Katika hukumu kuna kuondoa wanaoizuia nafasi. Kwa hiyo nafasi yoyote imebeba hukumu. Kwa hiyo Suleimani mando koroboshata, Mungu anamwambia nitakupa moyo wa adili. Wewe utakuwa ni mtu mwenye hukumu katika hekima ya hali ya juu. Alafu Mungu anamwambia nitakupa utajiri. Maana yake kwa lugha nyingine, Mungu akiachilia nafasi, atahakikisha baraka zake zipo kwenye hiyo nafasi. Atahakikisha mema yapo kwenye nafasi. Alafu Mungu anamwambia mambo haya yatatendeka katika kipindi chako. Maana yake Suleiman ukishaondoka vimeisha. Hebu nisomee kile kikomedi nilichokutumia. Leo kuna mtu amenitumia katuni moja, nikiwa nimekaa ofisini naomba, alafu nikashika simu yangu nikasema ana confirm nachoenda kufundisha. Akasema tunateseka na dhambi za Adam na Eva, lakini ule utajiri wa Suleiman uko wapi? Yaani tunateswa na dhambi iliyotuondoa kwenye nafasi, lakini ule utajiri. Hebu soma iko katuni. Soma iko katuni.
How we managed to inherit Adam's sins and not Solomon's wealth.
Rudia tena ndugu yangu lugha hiyo.
How we managed to inherit Adam's sins and not Solomon's wealth is beyond me.
Tunawezaje yani tumelisi na tuna manage dhambi za nani? Utajiri wa Suleiman uko wapi? Ni kwa sababu hatujaenda patakatifu patakatifu. Maandiko yanasemaje? 3:12. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapakuwa. Maana yake anamwambia hata Daudi baba yako, hata nani? Kwa hiyo kuna mahali kumbe hii mithali ya ganzi hatutakiwi kulia nayo, ni uzembe wetu wa kutokwenda patakatifu, ni uzembe labda wa kutokupata maarifa, au labda ni hali ya kutokujua. Maandiko yanasema na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Maana yake Mungu anamwambia Suleimani, kuanzia leo hekima na maarifa nimeachilia kwako. Kwa hiyo kama hekima na maarifa nimeachilia kwako, kabla yako Suleimani hatakuwepo mtawala kama wewe. Haimaanishi utawala hautakuwepo, ila utawala utakuwepo, lakini mtu kama wewe hatakuwepo. Alafu Mungu anamwambia Suleimani, wala baada yako hatatokea mtu mwingine kama wewe. Kwa nini? Kwa sababu Suleimani alipanda kufanya ibada kwa Mungu. Kwa hiyo kama alienda kujifungamanisha nafsi yake, kumbuka, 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 haumuoni Suleimani akiomba, lakini unamuona Suleimani akiachilia sadaka patakatifu. Haumuoni Suleimani akimwambia Mungu nataka 1 2 3. Ni alifanya ibada. Alipofanya ibada, ibada ilitengeneza uhitaji. Kumbuka, unapomwinulia Mungu ibada, ibada inatengeneza uhitaji, na ibada inawakilishwa kwa sadaka, sio kwa maombi. Maombi ni mahitaji ambayo ni lazima yaletwe na ibada. Si maombi yanayoleta uwepo wa Mungu, ni ibada inayoshusha uwepo wa Mungu. Oh, sikudanganye mtu na kuambia ukweli. Si maombi yanayoleta uwepo wa Mungu, ni ibada inashusha uwepo wa Mungu, kwa sababu nafsi ya mtu ikishajifungamanisha na Mungu, ikishaunganika na Mungu. Oh, watumishi wenzangu, Mungu anasema tutoe miili yetu kuwa dhabihu mbele ya uso wake. Kwa tunapotoa miili yetu kuwa dhabihu ni ibada kwake. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo atakaa kimya kwa mtu ambaye anajua ya kwamba ninapomwinulia ibada, ibada ndiyo ambayo inatengeneza maombi, si maombi yanayotengeneza ibada. Kwa hiyo Suleimani alipoachilia sadaka patakatifu patakatifu, ghafla Mungu anamwambia Suleimani, nipe haja ya moyo wako. Lakini Suleimani ndani yake alihakikisha ibada ile inabeba vitu vizito vinne ili atembee katika mtembeo wa tofauti. Oh, kwa nini Mungu alimtokea usiku? Ni kwa sababu kuna ibada aliipeleka. Ni kwa nini Mungu alimtokea Suleimani usiku? Ni kuna ibada aliipeleka. Ni kuna ibada aliipeleka. Na ile ibada koroboshata ikasababisha Mungu akakaa kimya. Alafu ghafla Mungu anamfuata Suleimani, anamfuata binafsi, anamfuata binafsi, anamwambia Suleimani, niambie unataka nini? Suleimani kwa kuwa aliinua ibada na uwepo wa Mungu kamfunika, akajua hapa natakiwa niombe moyo wa adili. Mungu akamwambia Suleimani, oh Suleimani mwanangu, sitakupa tu rapashata, bali nakupa moyo wa hekima, na huwezi kuwa na hekima kama hakuna ufahamu. Kwa hiyo Suleimani mwanangu, nakupa ufahamu, alafu naachilia hekima, na katika utawala wako watu watatoka kila mahali, wataifuata hiyo hekima. Watu wanatoka kila mahali, si wewe utakaowafuata, watakufuata kwa sababu nafasi yako harabashokorobosata. Ni kweli Daudi baba yako nilimpenda, ni kweli Daudi nilikiri ni moyo wangu, lakini nataka wewe utembee kwenye mwelekeo wa utawala, lakini kwa namna ya tofauti. Sikiliza mtu wa Mungu, nimetumwa siku ya nne ya semina, nikwambie lazima tumwinulie Mungu ibada. Natakapomwinulia Mungu ibada, hiyo ibada ndiyo itatengeneza maombi yako, sio maombi yatengeneze ibada. Korobosakata ramando kotaya korobosokotaya ramando korobosata. Maandiko yananishangaza, anasema kabla yako hajawahi kuwepo mtu kama wewe. I prophesy upon your life. Ukamwinulia huyu Mungu ibada, ili kabla yako asirabasokotaya manda ketika posakataya. Oh, kanisa tumepigwa hapo, tumepeleka sana maombi kuliko kupeleka sadaka ya ibada. Oroboshakataya. Kumbuka sadaka ni ya Mungu, na unapoiachilia kwake Mungu, loposhakapasakata terimatokora teramando Korapa korobosata ya mando robosata. Oh Suleimani, sorobosata. Oh Suleimani, Suleimani ananipa shule ya ajabu sana ya kwamba alikataa kwenda kusaini ofisi, alikataa kuanza kuitumikia ofisi kabla hajaondoka na Mungu aliyoitengeneza hiyo ofisi. Korobosata ramanda korobosakataya. Glory to God. Si maombi yanayomuita Mungu, si maombi yanayomuita Mungu, ni ibada inayofanya Mungu angalie mbinguni. Ni nani huyu anayetaka uhakika kwangu, anayetaka haki, anayetaka sauti, anayetaka uhusiano, anayetaka uhusiano. Korobosa shandarabasata rokosakabata ramando kondaya. Suleiman anaenda kujenga namna ya utofauti ya utawala wake. Ndio maana hata baada ya Suleimani kukosea, adhabu ilienda kwa mtoto wake. Yeye hakupigwa akiwa kwenye kiti, akupigwa akiwa kwenye nafasi. Kwa nini? Suleimani alijishindilia kwenye nafasi, alijishindilia kwenye nafasi. Kesho watu watamuinulia Mungu ibada hapa, na Mungu utashangaa atakapokufunika na utukufu wake. Utashangaa Mungu atabashikataya. Kesho hatuji kwa ajili ya kuomba, tunakuja kuminulia ibada. Nini maana ibada? Ni kujifungamanisha nafsi yako na Mungu, kutafuta uhakika, kutafuta uhusiano, kutafuta haki, kutafuta sauti. Maandiko yananiambia baada ya hapo Mungu anamwambia Suleimani, nipe hitaji lako, nipe hitaji lako, nipe hitaji lako, nipe hitaji lako. Maandiko nasema amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Siku nilosoma andiko hilo, alafu nikasoma natoa mwili wako kuwa dhabihu, nikajua kumbe nikikaa kwenye nafasi, mwili wangu kutumika kwangu ni sadaka yangu kwa Mungu. Kwa hiyo kama ni sadaka yangu kwa Mungu, ili nijifungamanishe na yeye, nitembee na uwepo, lazima nijifungamanishe naye kupitia sauti, haki, sauti, haki, uhusiano na uhakika. Kesho tutaenda si kuomba, kumwinulia ibada, kumwinulia Mungu ibada. Hatutaishia uwandani wa nje, hatutaishia kwenye uwanda wa nje. Kesho ni siku yetu ya kufunga wote, wote, wote. Kesho ni siku yetu ya kufunga wote. I pray for you, Mungu akupe stamina ya kufunga. Kazi yangu mimi itakuwa tu ni kumsemesha yeye, ili wewe uweze kuingia patakatifu patakatifu. Tutakapofika patakatifu patakatifu, tutajua tu. Hautakorobosaka hapa, tutajua tu. Tutajua, tutajua. Nenda katika vita iliyoko ya kanisa ya Yezebeli. Maana mshindani wa kanisa sasa hizi upo kwenye nafasi. Yezebeli anataka akae kwenye nafasi ya mwana wa Mungu. Vita kubwa ya Yezebeli ni nafasi. Nini? Anataka akae patakatifu patakatifu ili afanyiwe ibada. Kwa hiyo usifikiri kumwinulia Mungu ibada kwa namna hiyo ni kitu rahisi, ni kitu kigumu. Harabasanda. Shanda rabasanda. Robosikabasanda. Jandaramaso korobozinda. Jikiti bosakataya. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Baba. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu.
Moyo wangu, moyo Jamani moyo, ewe moyo, nasema moyo wangu, ewe moyo we, moyo wangu, ewe moyo wangu,
Sharabosa.
ewe moyo wangu, ewe moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa jamani moyo, moyo wangu, ewe moyo wangu, ewe moyo, nasema moyo wangu, ewe moyo wangu, ewe moyo, ewe moyo, ewe moyo wangu, moyo wangu, ewe moyo, ewe moyo. Duniani shida, duniani mateso, usifadhaike moyo, tulia kwa Bwana. Duniani shida, duniani mateso, usifadhaike, tulia kwa Bwana.
Oh. Oh. Oh.
Ewe moyo, nasema moyo wangu, tulia kwa Bwana.
Oh. Oh.
Hiyo ndiyo raha yako, hicho ndicho kiburi chako.
Oh.
Ewe moyo wangu, ewe moyo wangu, tulia kwa Bwana.
Mandarabosa. Ibiki. Ibiki. Ibikitarabosa.
Ewe moyo wangu, hicho ndicho kiburi chako moyo, tulia kwa Bwana.
Ikitimbo sandarabadaya. Jili baba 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 baba.
Ewe moyo wangu, ewe moyo wangu, sifa mpe Bwana wangu. Ewe moyo, nasema moyo wangu, hapo ndipo raha yako ipo.
Moyo wangu.
Ewe moyo wangu, ewe moyo wangu,
Moyo wangu. Oh, moyo wangu. Oh, moyo wangu.
dunia ni shida, dunia ni mateso, usifadhaike moyo, tulia kwa Bwana.
Oh, moyo wangu. Oh, rapasataya.
Dunia ni adhabu tu, dunia imejaa maumivu, usifadhaike moyo, tulia kwa Bwana moyo wangu. Ewe moyo, ewe moyo, yeah.
Moyo una vitu vingi. Moyo una mahangaiko mengi. Moyo una tabu nyingi. Moyo una fedheha nyingi. Lakini Mungu, hitaji letu ni tohara ipite kwenye moyo. Hitaji letu Mungu, tukuinulie ibada. Tukuinulie ibada. Maana leo umetusemesha jambo la ajabu ya kwamba si maombi yanayotengeneza ibada, bali ni ibada inatengeneza haja. Ni ibada inayokualika. Nawe Mungu ikishaalikwa, ikiwa kuna kitu kikubwa unachouliza, nikupe nini? Nikupe nini? Nikupe nini? He Mungu uliye hai mbele ya uso wako, karaboshokorabasata rikotaya mando robosata, Rehemu watoto wako. Turobosata robosataya. Tutabashokorobosata. Ketaya mando robosakoya. Koroboshikataya mandara. Mando robosakaposa. Rikoroboshikataya. Taraposokoribo. Riposhikitia. Rapapapa. Teriposakoya. Rikotoroposanda. Koroposokotia. Rikotaya. Rehemu baba yangu aliyeshindwa kuinua ibada kwako. Rehemu mama yangu aliyeshindwa kutetea nafasi. Rikorabashikataya. Korobosokoraba. Kitikorobosikaba. Jikorobosakataya. Koroboshikitia mando robosanda. Kuna namna Mungu tunataka ujifunue, lakini hatuji kwa namna hiyo ya kusababisha ujifunue kwetu. Hata kama umejifunua kwetu, kuna kiwango hujajifunua. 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 Kitia posaka posaka. Nirabosokorika pashata. Kilichotuleta kwetu katika wiki hii Bwana. Kitia monorobosakataya. Kitia posaka posa. Rikorobosaka bosa. Jikitiki, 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 jikitiki. Jikorobosakapa. Kitia mando robosata. Tia mando, tia mando, tia mando, tia mando. Tia mando, tia mando, tia mando. Tikorobosakataya. Rikorobosakapanaya. Tikiriko sakataya. Mungu uliniambia korobosakataya. Oroboshikitikipia. Oh, Suleimani angejuaje una sera mpya na yeye? Suleimani angejuaje una mambo mapya na yeye? Kama singeuangusha moyo wake. Maandiko anasema Suleimani alikupenda. Suleimani alikupenda. Suleimani alikupenda. Suleimani alikupenda. Suleimani alikupenda. Morobo shaka posakapa. Kama alikupenda korobo sakapaya. Kirikorobo saya. Katika posa. Katika posikiaba. Koroposho korabasakaya. Kitikorobosika. Kitikitikitia. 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 Kitikikapo. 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 Kitikikika. Kikikiki. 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 Mando Sandarabos. Oh, ibada. Oh, ibada. Shingi posakabo korobo sikamba baba teri baba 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 teri kaba baba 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 jiki ki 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 ki. Ko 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 ko. Mungu kuna namna anatengeneza mioyo yetu kwa ajili ya kesho. Kuna namna anaifinyanga mioyo yetu kwa ajili ya kesho. Kuna namna anafanya. Kuna namna anafanya mioyo yetu kwa ajili ya ibada yake anayoitaka kesho. Kuna namna anaifanya mioyo yetu. My Jesus, my Jesus, my God, my God. Manda kotorobo sakaba. Jikiribaso raposakaba. Ketika ji jikabababa ripapabo ribababo ribababo ribababo.
Mungu haikuwa lugha nyepesi. Unamwambia Musa, vua viatu vyako unapoingia patakatifu patakatifu. Musa, vua viatu vyako unapoingia patakatifu patakatifu. Unamwita Suleimani, unamwambia umekabidhiwa ofisi lakini haujapewa password ya hiyo ofisi. Umekabidhiwa ofisi, haujapewa password. Kama hujapewa password, utawezaje kutumika? Utawezaje kufanya kazi? Utawezaje kuratibu shughuli zilizopo? Na sitaki ufanye shughuli zako kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi. Sitaki ufanye shughuli kama Daudi, nataka ufanye kwa namna ya utofauti. Mungu ndiye hai. Kuna maisha tumeishi si ya kwetu, kwa sababu tulikaa kwenye nafasi hatujatafuta uhusiano na wewe. Tulikaa kwenye nafasi hatujatafuta unganiko na wewe. Tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili yetu, tunaomba toba kwa ajili yetu, toba kwa ajili yetu, toba kwa ajili yetu, toba kwa ajili yetu, toba kwa ajili yangu Bwana, toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya mke wangu na watoto. Toba tunaomba Bwana, toba. Kila mmoja na kuinulia sauti yake Bwana. Anasema katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Ni kweli aliingia kwenye ile ajira, hajatafuta uhakika. Aliingia kwenye ajira, hajatafuta uhusiano. Aliingia kwenye biashara, hajapata sauti. Aliingia kwenye biashara, hajatafuta haki yake. Raposokota jarabobos. Wewe ni Mungu pekee. Wewe ni Mungu pekee wastahili cheo hicho. Wewe ni Baba pekee. Wewe ni Mungu pekee. Wewe ni Mungu pekee.
Mungu pekee wastahili cheo hicho. Wewe ni Mungu pekee.
Jesus.
Wewe ni Mungu pekee.
Mungu nabariki bahasha hizi ambazo kesho Mungu tutakuwa na sadaka yetu moja mbele ya uso wako kwa ajili ya kukuinulia ibada.
Wewe ni Mungu pekee wastahili cheo hicho.
Sharabas.
Wewe ni Mungu pekee.
Nyosha mkono wako pole pole.
Wewe ni Mungu pekee.
Jesus. Nguvu zake ziko na sisi hapa. Nguvu zake ziko na sisi kwa namna ya ajabu sana.